Vipi mtazamaji wa SauTV, nikukaribishe tena ndani ya Girls Standard. Kama kawaida, kila siku ya Jumatatu muda na wasaa kama huu tunakutana mabinti kujadili mambo na masuala mbalimbali yanayohusu maisha ya wasichana. Na siku ya leo tutakwenda kujadili mada inayosema binti anawezaje kuishi kwa usawa na haki na mabinti wengine ambao wana mahitaji maalum. Na katika kujadili mada hii sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Angel pamoja na Antonio. Kwa pamoja tutakwenda kujifunza mambo mengi sana katika namna ambayo binti unaweza kuishi kwa usawa na haki na wale mabinti wengine ambao wana mahitaji maalum. Utakuwa nami Merina Paul siku ya leo, nikusihi uendelee kuambatana nami mpaka tamati kuweza kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wageni wangu hapa studio. Mambo zenu?
Poa.
Mko poa kabisa?
Tuko poa.
Na mnaonekana mko poa. Karibuni ndani ya Girls Standard.
Asante.
Nafikiri mtakuwa mmejisikia vizuri ndani ya Girls Standard. Tukianza na swala la uzushi, unapendelea kitu gani?
Mimi napenda kucheza mpira.
Mpira. Mpira wa aina gani?
Netball.
Vipi kwako Angel? Wewe unapendelea kitu gani?
Pia mimi napendelea kucheza
Kucheza. Mpira gani?
mpira wa netball.
Football. Nimekuwa very surprised kumuona Angel ndani ya studio za SauTV anacheza football. Karibuni sana. Sasa tukirejea katika mada yetu ya leo inayoangazia namna gani binti unaweza kuishi kwa usawa na haki na wale mabinti ambao wana mahitaji maalum.
Asante.
Tunaposema binti mwenye mahitaji maalum tunamaanisha nini? Tukianza kwa Antonio.
Binti mwenye mahitaji maalum, kwa upande wangu mimi ninachoelewa, tunaposema binti mwenye mahitaji maalum, anaweza akawa labda maybe ni mlemavu. Ulemavu upo aina nyingi. Kuna mtu ni mlemavu wa akili, kuna mtu ni mlemavu wa ngozi, kuna mtu ni mlemavu wa kiungo. Kwa hiyo mimi naamini, yani tukisema kwamba binti ana ulemavu, yani tuseme kama hayuko sawa na wale mabinti wengine. Hayuko sawa kivipi? Ndio hapo anaweza akawa labda ni mlemavu wa ngozi, akili au kiungo.
Kiungo. Sasa wewe kama binti unawezaje kuishi kwa usawa na haki na binti wa staili kama hiyo unielezea?
Mimi kuishi na binti wa style kama hiyo, cha kwanza mimi mwenyewe binafsi kwa mfano wa kuigwa. Kwa sababu tunaamini kwenye maisha ya leo sisi watoto wa kike tuna marafiki wengi. Katika hao marafiki wengi naweza nikawa labda mfano rafiki yangu ni Angel. Lakini Angel ni mzima, hana ulemavu wote. Nikawa niko sana Bennett au nafanya vitu vingi na Angel. Labda na rafiki yangu mwingine labda ni mlemavu wa ngozi, sipendi kutoka naye out, watu wengine wakamuona, maybe watu watakuwa na discriminate. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa mimi kufanya ili kumfanya yeye awe sawa na mimi ni kuwa, yani kufanya vitu kwa usawa. Nitakapoenda na Angel labda tumeenda kucheza au tumeenda kutembea, tumetoka out, itabidi mimi nitoke naye the same ili kumfanya awe sawa na mimi. Maana yake hapo atakuwa anajisikia vizuri na amani.
Tukirudi kwako Angel, wewe unawezaje kuishi kwa usawa na mtu mwenye mahitaji maalum?
Cha kwanza unatakiwa jinsi unavyoishi wewe kama wewe maisha yako ya kila siku, unatakiwa uishi sawa na yule mtu mwenye uhitaji maalum, labda tuseme ni mlemavu, hasikii, haoni, ni mlemavu wa ngozi.
Mahitaji.
Kwa hiyo jinsi unavyoishi, ninavyoishi mimi Angel, kwa mfano kama ratiba yangu ya siku ikoje, nitafanya hichi, nitafanya hichi, natakiwa niishi the same na yule mtu mwenye uhitaji maalum.
Tukirudi kwako Antonie, unahisi elimu ulioipata wewe kama binti wa chuo kikuu sasa hivi inaweza ikaelimisha jamii katika namna ya kuwasaidia ama kuishi kwa usawa na watu wenye mahitaji maalum?
Ndiyo, inaweza kusaidia.
Kwa kivipi?
Kwa mfano mimi si nimepata elimu chuoni. Kwenye jamii zetu kuna watu tofauti. Kuna kwenye jamii zetu kuna mila na desturi ambazo zinawafanya watu maybe mfano kabila fulani linafanya mtu fulani, yani mtu labda akiwa labda ana ulemavu fulani anakuwa anafichwa ndani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mimi nitafanya ni kuwapatia elimu kwamba binti yule anaweza kusoma akapata nafasi ya kazi, hivyo akashiriki kwenye shughuli zote za kijamii. Kwa hiyo cha kwanza kitu kikubwa ni kuwapatia ile elimu yangu niliyoipata, umuhimu wa yule mtu anaweza kuwa kiongozi wa serikali. Kwa hiyo itasaidia wao kuwa wanamwachia yule binti.
Kwako Angel, unahisi elimu yako inaweza ikabadilisha jamii labda tofauti na alichokisema Antonia?
Yeah, 100% inaweza ikabadilisha. Kwa mfano, cha kwanza wazazi wanapokuleta shuleni wanaamini utakaporudia mtaani utakuwa tofauti. Yaani atakapotembea mtu aliyesoma na mtu ambaye hajasoma kuna utofauti unaona. Kwa hiyo mzazi anapokuleta shuleni, unavyorudi ile elimu yako unatakiwa uexpose katika jamii, watu waone kwamba una kitu cha ziada ulicho kinanili ulichotoka nacho.
Ulichotoka nacho chuoni.
Yeah. Kwa mfano unaweza ukaanzisha hata vikundi vidogo vidogo, ni mojawapo pia inaweza kusaidia kwamba vile vikundi unavyoanzisha utakuwa unatoa elimu, jamani, Tusiwatenge hawa watu, na wenyewe wapo sawa na sisi. Kwa hiyo ile elimu yako uliyotoka nayo shuleni unaweza ukarudi nayo mtaani ikaleta manufaa makubwa.
Ikabadilisha. Maanake inaweza ikasaidia wakajihisi nao ni sehemu. Sasa tukirudi kwako Antonie, na kama tunavyofahamu sasa hivi dunia inaendelea kwa kasi sana na hata maendeleo ya teknolojia yanakuja kwa kasi sana. Sasa wewe kama binti, mimi naamini umeelimika kama ulivyotuambia, unaweza ukabadilisha jamii kupitia elimu yako. Hivi unaweza ukatuambia kwamba mabadiliko ya teknolojia wewe kama wewe unaweza ukatumia vipi kumsaidia binti ambaye ana uhitaji maalum?
Mabadiliko ya teknolojia yanaweza kumsaidia binti ambaye ana uhitaji maalum. Kwa mfano mzuri, binti anaweza akawa haoni.
Yani
Siku hizi tunaona mashuleni kuna zile keyboard ambazo mtu ambaye haoni akitumia anaweza kujifunza na akapata elimu kwa urahisi. Lakini si hivyo tu, pia tunaona siku hizi vyuo vingi vinatoa elimu ya lugha ya ishara. Kuna watu ambao hawasikii. Kwa hiyo ile lugha ya ishara ni moja ya teknolojia ambayo imekuja. Tukiangalia yani kipindi cha nyuma kati familia zetu au wazazi wetu wanasoma, hiyo elimu ilikuwa haipatikani mavyuoni. Kwa hiyo siku hizi imesaidia, kwa ni ongezeko la teknolojia.
Sasa tukisema vipi kwako Angel?
Matumizi ya teknolojia kwa sasa imekuwa ni makubwa sana. Ukizungumzia saa kwenye teknolojia tunazungumzia saa mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok. Kwa mimi, kwa elimu niliyoipata kwa kutumia teknolojia, wadada wengi au watu wengi sasa hivi wanadhani kwamba wakiwa mitandao, yani wanatumia vibaya mitandao ya kijamii. Unakuta mwingine anatumia mitandao ya kijamii kurusha picha chafu, anafanya yani mambo ya hovyo, lakini kumbe mtu aliyeelimika, na kuna mambo mengi katika jamii unatakiwa wewe uwe mfano wa kuigwa. Kwa mimi naweza hata nikaanza nikafungua akaunti yangu labda TikTok inayokuwa inatoa elimu kuhusu walemavu, labda walemavu wa ngozi, vipofu, wasioona. Kwa hiyo unakuwa tofauti na wale watu wengine.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe unajikita kwenye kutoa elimu kupitia mitandao ya kijamii katika namna ambavyo mnaweza mkadumisha usawa.
Yeah.
Vipi sasa kwa mtu ambaye hana mtandao wa kijamii?
Okay, sawa. Kwa mtu ambaye hana mtandao wa kijamii, kwa mfano kama mimi nimejitoa kwamba kwa sasa nataka nielimishe jamii, cha kwanza hicho kitu kinatakiwa kitoke moyoni. Cha kwanza. Kwa hiyo kama mtu ni kitu kinachotoka moyoni, kitu ambacho unakipenda, uko lazi kufanya chochote, unaweza kuwa unatoka labda unatenga siku zako, labda nitapita mtaani, mtaa kwa mtaa nitakuwa naelimisha jamii. Yeah, so tu kujikita kwamba ni mtandao wa kijamii. Kweli kuna wenzetu sasa hizi tunasema ni teknolojia imeendelea, lakini kuna wengine hawana simu, hawana smart, hawajui hata nini maana Instagram. Kwa hiyo wewe unatakiwa upite mtaani, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba kutoa elimu.
Sasa naomba nibaki hapo hapo kwako, maana kuna kitu kipya nimekipata leo. Sasa tunaposema tunaenda mtaa kwa mtaa kutoa elimu, na Antonia hapa ameongea kwamba kuna vifaa ambavyo vinaweza vikatumika pia kuwawezesha wale watu ambao wana mahitaji maalum kuishi sawa na watu ambao hawana mahitaji maalum. Sasa vipi mtaani? Kwa mfano Antonia ameongea kwamba wakiwa chuoni ama katika vyuo vingi kuna ile watu wenye mahitaji maalum maybe ya kusikia, wana vifaa maalum wanapatiwa wakiwa katika maeneo ya chuo. Sasa vipi kule mtaani?
Tunapozungumzia kwa mtaani, cha kwanza nitakapokuwa naenda mtaani sitaenda mimi kama mimi kwa mfano. Maanake mtaani unapopita lazima uwe na kibali maalum, labda tuseme kutoka serikali za mitaa, kutoka kwa afisa mtendaji labda. Yep. Na tunavyojua kwa sasa hivi kwenye mitaa yetu kuna vyama mbalimbali, kuna vikundi mbalimbali, kuna vikundi vya vikoba vya kina mama. Kwa hiyo ninaweza nikashare idea yangu na kina mama kwamba mimi nina wazo fulani jinsi gani ya kuwaelimisha nini jamii. Nina 1 2 3, yeah. Watakusikiliza. Then watakwambia una shida gani, labda ninahitaji labda sabuni, labda vitendea kazi, kuna zile wheelchair, unakuta wengine ni walemavu hawezi kutembea. Kwa hiyo kuna vile vitu vidogo mchango utakuwa wanakupa kwa pale unapokuwa unaenda unakuwa unawasaidia. Ndio kama hivyo, kama unakuwa unajiweza kidogo, utatoa hizo mashine, utatoa naniliu vifaa mbalimbali, labda kwa mfano kama wale walemavu wa ngozi wanahitaji zile cape, wanahitaji mafuta maalum. Kwa hiyo kile anachokujalia Mungu unakuwa unawasaidia.
Tukirudi kwako Antonie, sasa kwa mazingira hapa chuoni, walemavu ama watu wenye mahitaji maalum hawakosekaniki, si ndivyo? Wewe kama binti unatumia njia gani kuhakikisha ninaishi nao kwa usawa na haki, yaani pasiwepo na ukosefu wa usawa na haki kwa watu kama hao?
Cha kwanza ni kuwafanya marafiki.
Unafanya marafiki.
Kuwafanya marafiki. Maanake siku hizi dunia imebadilika.
Imebadilika sana.
Mabinti ambao walikuwepo kipindi cha nyuma na waliopo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo cha kwanza ili kumleta pamoja ni kumfanya awe rafiki.
Unajua kuna sehemu nyingine mlemavu anapitia changamoto fulani anashindwa kumfikia mtu kwa urahisi kumwambia. Kwa hiyo hawezi kuniambia mimi moja kwa moja changamoto yake anayoipata, lakini pia ni yani paka angekuwa maybe nina ukaribu naye, yani ule urafiki. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufanya awe rafiki yako. Sisi barabarani tunapita tunapokuwa tunaenda venue madarasani. Humu chuoni kuna korido nyingi. Kuna watu ni walemavu, maybe ana wheelchair lakini anaisukuma mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo ili kumuonyesha upendo, amani na furaha kwamba ni sisi ni wamoja. Unamsukuma mpaka pale anapoenda, ukifika pale unamwacha, then unaendelea na mambo yako. Hiyo ni kitu ambacho moyoni atakuwa na feel yani kwamba kumbe niko sawa, kuna wengine wanajali kuhusu mimi.
Niko sawa.
Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja hapo ambacho kitasaidia.
Nikirejea kwako Angel, unadhani binti kama binti anaweza vipi kushirikiana na jamii katika kuwajumuisha watu wenye mahitaji maalum kwenye shughuli mbalimbali za kijamii?
Cha kwanza, binti kama binti au nitolee mfano mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe Angel.
Cha kwanza unatakiwa uwe, yani tuseme uwe na moyo wa kujitoa. Yaani kila kitu kinahitaji kujitoa. Usipokuwa na moyo wa kujitoa, yani hata kitu chochote kinaweza kikatangazwa katika jamii, upo tu. Upo tu. Lakini wewe mwenyewe ukiwa una moyo wa kujitoa, utaweza kushirikiana na watu katika jamii. Pia kushirikiana katika, tunaamini kwamba kwenye mtaani pia kuna hivi vikundi vidogo vidogo. Unatakiwa hata uwe mwanachama, utoke nje uone jinsi gani dunia inaenda, jinsi gani watu wanaelimika, jinsi gani watu wana interact, wana share it. Lakini ukikaa ndani ukiwa huna moyo wa kujitoa, upo tu ndani, hautojua kwamba yani kumbe sasa kuna kampeni ya Mama Samia sio kupinga unyanyasaji, kuna kampeni.
Kunaendelea nini huko?
Kwa hiyo kujitoa, kujiunga katika vikundi vya kijamii, kujiunga kwenye vikundi vya kusaidia watu, utajifunza mambo mengi.
Sasa kwa mfano kama wewe unaonekana umeshajiunga kwenye hivyo vikundi, ila kuna mtu anahitaji maalum hajajiunga, wewe kama wewe utamsaidiaje?
Cha kwanza, yani mimi kama mimi natakiwa niwe ambassador kwa watu wale wengine ambao wako nje ya vile vikundi.
Kwa yule mtu.
Kwa mfano mzuri, wakati nasoma nilikuwaga member wa, kulikuwa na group moja inaitwa naniliu Dunia Yangu Bora. Kuna kitabu kinaitwa Dunia Yangu Bora. Kwa hiyo sisi wale wakubwa labda tuseme wadada wa tulikuwa tunaonekana kama tunajitambua form 6, form 5 tunachukuliwa tunaenda kuwafundisha wale form 1, form 2 nini maana ya dunia, nini kitu gani kinatokea katika dunia, mambo gani yaliyopo duniani, changamoto gani zinazotokea duniani.
Unaonekana wadada fulani hivi. Form 1.
Kwa hiyo yani kule kujitoa, kushirikiana katika kunanili kwenye vikundi mbalimbali, wewe mwenyewe unakuwa unajifunza vitu vingi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaporudi unakuwa ambassador kwa wale wengine. Ndio tunaamini kwamba wote tulikuwa tunajitambua, lakini kuna wadada wengine wanafanya mambo ya kitoto ambao hawajitambui. Kwa hiyo sio tu kuwaelimisha wale wadogo, hata wale wakubwa. Kwa hiyo kuwa ambassador ni kitu kizuri pia.